Lakini pia ikawa kama haikutosha, ikawa kila mtu ana Mungu wake mfukoni. Maana inawezekana hauko nyumbani kwenye kaya yako, hauko Alkaba, hauko mtaani ambapo hapo jirani yuko Mungu, lakini pia uko mbali na Mungu wa kabila na ukoo wako. Usipate tabu, tia mkono mfukoni, unaye mwenyewe, unamtoa, unadogoda dogoda, Bwana Mungu, mi nimekuja huku Bagamoyo kuuza nazi hazitoki, sasa fanya fanya mipango, unambusubusu pale, unamtia mfukoni. Ilikuwepo hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumzia jamii hii, litundhira qauman ma undhira aba fahum ghafilun. Tumekupa Qur'ani sasa ufanye kazi ya kuirekebisha jamii hii ambayo maskini haikupata bakti kutokana na fatra ya miaka 500 na kitu. Utaji wa Isa umesahaulika, watu wamejichukulia wao wenyewe cha kuabudu. Sasa waeleze hawa kwa sababu fahum ghafilun, hawa wameghafilika. Mswalieni Mtume Muhammad. Sawa sawa, eh? Tukasema jana hii haiondoshi kwamba Qur'ani ni maksusi kwa watu hawa tu, eh? Qur'ani imeletwa japo kwamba imesema litundhira qauma ma undhira abauhum fahum, haina maana kwamba ni ya wao wao tu, bali Qur'ani wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hiyo Qur'ani yenyewe imeletwa litundhira ummal qura wa man haulaha, sawa sawa. Na yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kana nabiyun yub'athu ila ummatin khasa walakin ana bu'ithtu ila jami'in nas, sawa sawa. Au kama qala Rasulullah, anasema mitume iliyopita ilikuwa inaletwa kwa jamii husika, lakini mimi nimeletwa kwa watu wote. Umeelewa vizuri eh? Usije ukaona kumbe hii Qur'ani hii ni ya watu wale ambao hawakupata bakti wazee wao. Hapana, ni ya watu wote. Umenifahamu vizuri? Naendelea. Mungu akasema lakad haqqal qawlu ala aktharihim. Hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha ilmu yake na maarifa makubwa, lakini pamoja na hivyo laqad haqqa alqawlu, imeshathibiti kauli ya adhabu ala aktharihim, kwa wengi wao. Pamoja na hivyo tumekwambia uwahofishe na uwaonye na uwape dawa hawa, lakini wengi wao hawa wataadhibiwa. Wengi wao wataadhibiwa, manake wengi hawatokukubali, wengi hawato. Mungu alilijua hilo mapema. Lakad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Sawa, imeshathibiti neno la adhabu juu ya wengi katika hawa, kwa hivyo wao hawatoamini, manake wachache utawapata. Na hii ndio ilivyo eh? Wa qalilun min ibadiya ashakur, wachache katika waja wangu ndio wenye kushukuru. Sawa, ukitizama katika Qur'ani kuna neno wa akthar wa qalilun. Sawa, eh? Basi mara nyingi inapotumika akthar ni watu waovu. Akthar manake wingi, na aqal au qalil manake ni uchache. Sasa inapokuja uchache, ukiitizama katika Qur'ani utaiona inahusiana na watu wema. Sawa, ndio lakad haqqa alqawlu ala aktharihim. Kwa hiyo hata huku tunapoishi sisi, wengi sana wataingia motoni, wachache ndio wataingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wachache watakaoingia peponi. Sawa sawa. Watu wa demokrasia wanakuambia wengi wape, lakini haki haitizami wingi. La tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Mungu anasema usiwatii wengi, usiwatii. Na hata wewe kama unafanya kazi ya dawa au kazi yote ya haki, sio hoja kutizama wingi. Watu wengi wanakosea. Maanake watu wengi wenyewe ndio wanataka nini?
Mmenielewa? Usipende kuangalia wingi wa watu katika kukukubali. Kikubwa kinatakiwa kitizamwe nini? Haki. Wengi katika watu ni watu waovu, wachache ndio watu wema kwa mujibu wa Qur'ani. Wa qalilun min ibadiya ashakur, Mungu anasema wachache katika waja wangu ndio wenye kushukuru. Kwa maana yake kinyume chake wengi ni watovu wa shukurani, na mtovu wa shukurani ni nani? Ni mtu mbaya tu. Tumeelewana vizuri? Nakupa kazi wewe unajua, nenda kasome Qur'ani, kaitizame kila inapotajwa akthar na aqalu au qalil, utaona akthari sehemu nyingi sana ni uovu na qalil ni wema. Mungu atutie katika wema huo mchache. Kwa hiyo kuanzia sasa ukiondoka hapa, habari ya kwamba wengi wape ondoka, iache. Wengi wape, wewe tizama haki, hata kama ina mtu huyu, hata kama ina mtu huyu. Na hii inawapata sana hata watu wanaofanya kazi yetu sisi ya kusema sema. Inafika pahala mtu anaacha kusema haki kwa kuangalia wingi. Kama hii nikisema hii umma huu utanielewa, umma huu sema umma huu kweli hapa. Mwenzenu mimi nimezoea nasema, na ndio maana wakati mwingine mnakuwa hata hamunielewi, mnakuwa kwa sababu wengi wenu mkija hapa mnakuja tayari mna yenu kichwani. Mimi nikija hapa kama mimi nikija nakuja na yangu, lakini nikiweka hichi kitabu yangu na yasahau, natizama alikuwa katika hichi kitabu, na ndio tunavyotakiwa. Juzi tulisema moja katika daraja zinazomfikia mtu katika uchamungu ni nini? Alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzili ya jamaa. Cha kwanza alkhawfu, kumuogopa Mwenyezi Mungu kikweli. Cha pili wal amalu bitanzili, mtu kuishi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tumeelewana? Waacha kuangalia watu wengi bwana, watu wengi wanataka nini? Wanaitaka haki au wanataka wanachokiona wao? Basi hata misikitini huko vita vinakuwa kubwa, watu wengi. Na siku hizi imamu anachaguliwa kwa kura. Kuna siku maalumu imamu anachaguliwa kwa imamu achaguliwi kwa kura bwana. Imamu anachaguliwa kwa mujibu wa vitabu vya fiqh vinavyosema nani awe imamu, nani awe lakini tukae tupige kura. Na hivi mtampata imamu mzuri kweli hivi tusiopendana hivi? Si kila mmoja atamchagua wake. Nimeona nitoe faida hiyo kidogo. Mungu anasema laqad haqqal qawlu ala aktharihim, ishathibiti kauli ya adhabu juu ya wengi wao, watu ambao walimzunguka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahum la yu'minun, kwa hivyo wao hawatoamini. Wape dawa, wape, lakini mi najua pamoja utakachokifanya katika kuwapa dawa hao, fahum la yu'minuna, wao hawato amini. Masala ya imani na hidaya, tawfiqun min Allah, tawfiqun, Mungu akuwafikishe kwa imani. Ndio maana tunatakiwa tushukuru, tuseme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an. Sawa. Alhamdulillahi alladhi hadana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza katika hili. Umeelewa eh? Na wakati wote we omba kuongozwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala wa an a'mala wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Mtume huyo anaomba hivyo, mmoja katika mitume anaomba hivyo kwamba wakati wote wewe usijione wewe kama wewe, sawa sawa. Endelea kumuomba Mwenyezi Mungu akupe hidaya, na ukimwona mtu hayupo katika hidaya muombee Mungu, usianze kumbwegeza na kumcheka na kumwambia maneno unayoona wewe. Mara nyingi huongea tena ndugu zangu hapa, Kipindi hichi cha Ramadhani naambia punguzeni ukali wa maneno. Kwamba msikiti mmoja mimi nimeingia wakati wa Ijumaa kama hivi, wakati wa Ramadhani kama hivi, umma si unazidi bwana. Tusemeni alhamdulillah, tusemeni alhamdulillah. Basi imamu kasimama baada ya kuona umma mkubwa, anasema tukaeni vizuri, manake tuna wageni, tuna wageni. Sasa wale watapenda neno hilo eh? Watapenda? Angalieni, angalieni, tuna wageni, manake tuna wageni. Hawezi kupenda. Wageni gani? Wa Uislamu au wageni wa nini? Watu wamerudi kwao bwana. Mtu akirudi kwao mgeni, mtu akirudi nyumbani kwake mgeni. Karudi nyumbani, mpokee, mwambie bwana, makani yako haya hapa, chumba ni hapa, tumebadilisha kidogo. Kile chumba ulikuwa ukilala wewe siku hizi cha wageni, sasa chumba chako mwenyeji chi hapa. Karibu sana, nyumba ni nyumba yako, vilivyomo pia ni vyako. Jisikie uko nyumbani sana. Unaendelea kuswalisha. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Tumeelewa na kuongoka, mwenye kuongoza ni nani? Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku aliyokufa ami yake nani? Mzee Abi Talib, babake Ali. Hakusilimu yule mzee, alikufa katika mila hiyo mbaya. Baba yake mkubwa ambaye alimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alimpenda kuliko alivyokuwa akiwapenda watoto wake. Mzee huyu alimpenda Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko alivyokuwa akiwapenda kina Ali. Alijitolea kwa hali na mali. Maskini